Wahandisi wanaosimamia mradi wa ujenzi wa ofisi za halmashauri ya wilaya ya Njombe uliopo kata ya Kidegembye tarafa ya Lupembe wametakiwa kumaliza kwa wakati na kwa viwango vinavyokubalika. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Mhandisi Marwa Rubirya wakati akikagua ujenzi wa majengo ya ofisi za halmashauri ya wilaya ya Njombe zinazojengwa katika kata ya Kidegembye na kutaka wahandisi kusimamia ujenzi huo kwa kuzingatia utaalamu wake. Mhandisi Rubirya amesema ili kujiridhisha utekelezaji wa maelekezo hayo, baada ya wiki mbili atakwenda kufanya ukaguzi tena katika mradi huo na kutaka kuandaliwa mpango kazi utakaowaongoza kutekeleza ujenzi huo.
Kama mnavyoona ujenzi wa jengo umeanza, na awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa jamvi ambalo naona jamvi limekamilika, lakini sasa tunalazimika kuhakikisha kuwa ujenzi unakwenda kwa kasi zaidi. Kulikuwa na changamoto kidogo ya nondo, kwa maelezo ya mkurugenzi nondo hizo zimekwishafika. Kwa hiyo maelekezo yangu sasa, mainjinia mnaosimamia mradi huu muhakikishe nondo hizo zimeanza kukunjwa, lakini muhimu zaidi muandae mpango kazi ambao utawaongoza katika kusimamia utekelezaji wa kazi hizi. Tunahitaji jengo hili likamilike ili huduma ziweze kusogea karibu zaidi na wananchi. Kwa hiyo kama uongozi wa mkoa tunataka ujenzi uende kwa kasi. Na kipindi hiki cha mvua ziko kazi nyingi ambazo zinaweza zikafanyika bila kusubiri kipindi cha kiangazi. Kwa sababu mkishapata muda mfupi wa kufanya kazi, mkafanya kazi kwa ubora unaotakiwa, mvua inakuwa ni sehemu ya kuhakikisha kuwa mnamwagilia ama ile kwa Kiingereza tunasema curing. Kwa hiyo mvua zinasaidia kwenye curing ili kuwa na ubora unaotakiwa kwenye zege. Kwa hiyo mkurugenzi akishakuwa mainjinia wanaosimamia mradi huu wanakuwepo muda wote kwenye mradi wetu ili kazi ziweze kwenda kwa kasi, lakini kwa ubora tunaohitaji. Ni muhimu kazi zifanyike kwa ubora. Haitoshi tu kukimbiza kazi, lakini kazi zisiwe na ubora. Tunataka kazi ziwe na ubora. Kwa hiyo wahandisi msimamie hilo, na mimi nitarudi baada ya wiki mbili kuona haya niliyoyatolea maagizo huwa yamesimamiwa kwa jinsi ambavyo tumekubaliana.
Kwa upande wake, kaimu mhandisi wa ujenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe Fadhili Mungule amesema ujenzi wa mradi huo kwa sasa umefikia hatua ya kupandisha nguzo za kushikilia wakati wa kutengeneza ghorofa na mategemeo ni kukamilisha mwezi Mei mwaka huu.
Ujenzi hapa kama mnavyoona tumesha mwaga jamvi, zege la jamvi. Kinachoendelea hapa sasa hivi ni uinuaji wa nguzo kwa ajili ya kuendelea na floor inayoendelea juu. Na kilichokuwa kimetukwamisha hapa kwa siku mbili hizi ni nondo zilikosekana, nondo za milimita 8 kwa ajili ya kusuka hizo stirrup, lakini nondo zimefika muda sio mrefu. Kwa hiyo kuanzia kesho na kesho kutwa fundi atakuwa amesharejea site kwa ajili ya kuendelea na kazi. Na lengo letu ni kwamba mradi huu tutaukamilisha mwezi wa 5 kama ilivyo kwenye mkataba kwa awamu ya kwanza. Mradi utagharimu bilioni 3 mpaka unakamilika, bilioni 3 na pointi kidogo utakuwa umekamilika.
RC katoa maelekezo ambao nafikiri.
Serikali imetoa shilingi milioni 953 kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za halmashauri ya wilaya ya Njombe ambazo zimeanza kujengwa katika kata ya Kidegembye tarafa ya Lupembe wilayani humo na utagharimu zaidi ya shilingi milioni 3 hadi kukamilika kwake. Nikiripoti kutoka wilayani Njombe, mimi ni Michael Ngilangwa.